Yanga kutua Dar leo kibabe. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambao wameanza rasmi sasa safari yao kutokea nchini Ethiopia kurejea Dar es Salaam Tanzania, ambapo wanatarajiwa kufika ama kuwasili leo majira ya saa 6 na dakika 45 hivi za mchana wa leo. Ikumbukwe kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kilikuwa Mali kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi, mchezo wa tatu dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao ulipigwa usiku wa Jumapili kwa saa za Afrika Mashariki, lakini saa 10 kwa saa za Bamako Mali, na kuishuhudia Yanga ikiambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya wenyeji wao, Yanga wakitanguliwa kwa bao la Fiston Kalala Mayele kabla ya wenyeji kusawazisha dakika za jioni kabisa za mchezo huo. Yanga jana majira ya jioni walianza safari yao kurejea Dar es Salaam kupitia Ethiopia, ambapo waliwasili Ethiopia majira ya usiku na kikosi kikapumzika pale Ethiopia, ambapo leo Jumanne asubuhi wanatarajiwa ama tayari wamekwisha kuianza safari yao kurejea nyumbani Tanzania. Ndege ya mapema kabisa kutoka Ethiopia mpaka Dar es Salaam ni kuanzia saa 3 na dakika 45 asubuhi, na wanatarajiwa kuwasili Dar es Salaam saa 6 hivi na dakika 45 asubuhi. Hao ni wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, ambao mara tu baada ya kurejea wanatarajiwa kuwa na maandalizi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho la Azam Sports ambao unatarajiwa kufanyika mapema wiki hii. Hii ni Spotika Online TV. Asante kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, share na kulike contents mbalimbali, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapokuwa zinatoka.